At this time, nafikiri wa Kenya, Linda Stewart ambaye atakuja kuzungumza baadaye, wana kitu wanaita harambee. Lakini sisi harambee katika, nikichukua upande wa Tanzania, kutakuwepo na emergency fund. The emergency fund ambayo itakuwa presented na Waricoy, ndugu Waricoy, Pius Waricoy. The idea is to build the emergency fund for the next 3 years. That's a strategic. Kusudi tutoe hii ya kufa na kuzikana pembeni, to focus kwa vitu vingine vya maendeleo. So at this time namkaribisha Pius Waricoy awape details.
Habari za jioni. Kuna usemi unasema kwamba the line is moving, kwamba tulikuja hapa tukiwa wadogo, tunaendelea kukua, vitu vilikuwa vina happen nyumbani tulikuwa tushirikishwi kwa sababu tulikuwa wadogo. Sasa hivi tumekuwa, tuna watoto, tumeshaanza kuwa maanko. The point is kwamba kuna majukumu ambayo tulikuwa nao hatuna wakati tukiwa wadogo, lakini kadiri tunavyokuwa tunafika stage ambao we are responsible. Na at the same time it's a sad news to know, but wazazi wetu wanazeeka, anko zetu wanazeeka, vitu vinatokea. Si wenyewe tukishafika miaka 40 unaanza kushauriwa vitu tofauti na dokta. Kwa hiyo ni foleni ambayo inasogea. Sasa kama hatutaki kuongelea leo kesho na hatutaki kujitayarisha, ndio sababu kubwa ambayo inatufanya every now and then mmoja wetu anapata matatizo, tunashindwa kumsaidia kwa sababu gharama ziko juu. Na hata kama una moyo wa kusaidia, you get to a point una responsibility zako wewe mwenyewe kama familia. Sasa you cannot kohoa the same amount every day to everyone. Kwa hiyo lengo kubwa tunalotaka kuongelea au kitu ambacho tumekuwa tuna discuss kwenye magrupu ya jumuiya na tuna skip every time the subject ni kwamba sasa hivi tunataka tufanye kitu serious, kwamba kamati itakaa, wataandaa policies, wataandaa procedures, wataandaa utaratibu mzima, kila mtu atakuwa na option ya kuingia kujisajili, na hii group itakuwa na logo yake binafsi kwamba members they will be recognized. Tutajicommit kwamba mimi kama mimi niko kwenye group, nikipata matatizo wale wote kwenye group yangu wana uwezo wa kutoa a certain amount. It will be a working document kwa sababu assuming leo tumeamua kuanzisha, wamefika watu 1,000, tukapata matatizo moja yetu, tukasema kila mtu kwenye group lazima atoe dola 10, ina maana ni 10,000, au dola 20, ina maana ni 20,000. Inatosha kumsafirisha mwili wa mtu, inatosha kusafirisha mtu kusindikiza mwili. Na dola 20 we don't expect kwamba kila mwezi itatokea au ina maana it's a burden to anyone. We burn it $20 even kwenda grocery dakika 2. Sasa kikubwa ni kwamba kamati hii ambayo ilikuwepo hapa au group iliyoanzisha iliyotukutanisha hapa watakuwa responsible ku identify watu ambao watataka kuingia ku set up hilo group, kuanzisha hizo procedure na kuandaa hiyo harambee. Lakini kuna notes ambazo niliambiwa nizireview. Bahati mbaya mimi mwenyewe nimechelewa kuja na samanini sana na sijajiandaa kuongea details nyingi kwa sasa hivi, lakini if you left your contact outside, tutawatumia brief summary, lengo ni lipi, tunategemea kufika wapi kwa miaka 3 au kwa miaka 5 ijayo. Lakini binafsi naona kwamba it's something urgent. Leo tuko hapa, kesho kati yetu hata mimi au nani tunaweza tukasikia taarifa nyingine tofauti. Sasa how many people kwenye hii jumuiya unawafahamu ambao wakipata matatizo you feel shy kutoa dola 50 kwa sababu unaona kwamba uko very close na huyo mtu, na then kama uko tayari kumchangia dola 200, 300, what if 10 people that you are very close to them wana happen kupata matatizo the same week, the same month? How much can you stretch? Probably you will give up somewhere. Sasa together we can Na kama wengi wataamua kujoin na wengi wataamua kushiriki, I think it's something ambacho we can achieve. Na let's ignore the fact kwamba the line is moving. Whether you are ready today or tomorrow, just know something is going to happen to me, to you, to your relatives, to your children. But as a community, we need to be ready. We should not just be there kwenye magrupu just to fanya harambee kwa one time goals every now and then. But if we try and we commit ourselves, I think the same group can help wakati wa matatizo, the same group can also help us. Hata ambao kama tutaamua ku open scope za vitu vya kusaidiana, inawezekana tukaingia kwenye biashara, tukaingia kwenye events nyingine. Hata tukiamua mwisho wa mwaka tunakutana hivi tuna enjoy, that's also part of it. Okay, kwa hiyo kwa maelezo zaidi narudisha mic, na sorry kwa sauti yangu kwa wale ambao, na mimi mwenyewe binafsi kabla sijamaliza, ni naitwa Pius Waricoy, niko kwenye mambo ya logistics. I ship things from US to Tanzania. Jina la kampuni ni All Africa Logistics. Most of you are my members, and I encourage those who are not doing whatever you want to send to Salvation Army, trash it, donate it. It carries more value when you send back home. Tuna limitations, tuna sheria na procedures ziko complicated, but when we talk, we can figure out something, whether it's going to work or it doesn't work. Karibuni.